Asante sana Mheshimiwa Lusinde.
Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya asubuhi ya leo ili na mimi niweze kuchangia ili fungu namba 24, 28 la Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wamewapongeza sana Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola pamoja na naibu wake Masauni pamoja na katibu mkuu na watendaji wote wa vyombo vya ulinzi na usalama walioko kwenye chini ya wizara hiyo, wanafanya kazi nzuri sana, na mimi niwe shuhuda tu kuthibitisha kwamba jeshi la polisi, magereza na uhamiaji ni miongoni mwa vyombo muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, wakati tunajadili leo kuna tofauti kubwa sana kati ya mjadala wa leo na mjadala wa jana. Waheshimiwa wabunge, mtakubaliana nami kwamba jana tulifikia mahali hata kuambiwa kwa nini mnawapongeza, mnawapa pole polisi ya kung'atwa na mbu wakati ni kazi yao. Sasa mimi nikawa napata tabu sana. Hii ni kazi ya kizalendo, si tu kazi yao, ni kazi wanayoifanya ya kizalendo ambayo ina mazingira magumu yanayohitaji kupongezwa. Na aliyesema maneno hayo akasema, nyinyi wengine hamjawahi kulala hata ndani nyinyi. Wewe si umelala ndani kujitakia mwenyewe? Kwani ukiwa hutaki kulala ndani utalala ndani jamani? Sio rahisi, maana polisi wanashughulika na watu wanaovunja sheria. Polisi hawashughuliki na kila mtu barabarani hapo, ingekuwa kila mtu basi kakamatwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nature ya chombo chenyewe tunachokijadili, kwanza ni chombo chenye mafunzo, lakini chombo kina watu wanahenya, kuna watu wanasoma na kuhenya juu. Unajua hapa Mheshimiwa Spika, wabunge, bunge lililopita mliamua wewe na Mheshimiwa Spika na Makinda, tukaenda JKT. Tulienda na mdogo wangu Neema hapa. Nadhani tulijifunza kidogo utofauti wa hivi vyombo. Kwa hiyo nataka nikupongeze Neema kwa ajili ya ukakamavu kumaliza. Jamani, kaunta ya jeshi la polisi haiwezi kufananishwa na kaunta ya hoteli, haiwezekani. Kaunta ya polisi lazima umkute mtu ana sura ya jiwe, ametulia, anakusikiliza unasema nini. Ya hoteli utakuta mtu anatabasamu, karibu chumba kipo. Hiyo ni ya hoteli, sio polisi. Kwa hiyo polisi lazima wawe wakakamavu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana. Mimi niombe Mheshimiwa Spika, Waziri wa Mambo ya Ndani, nichukue fursa hii kumpongeza sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, Muroto. Muroto anafanya kazi nzuri. Jeshi la polisi ni biti. Huwezi kucheka na wahalifu kwamba hapa kuna bunge, wabunge wanavaa cheni za dhahabu kama unavyowaona wengine humu, alafu Muroto acheze na maandamano hapa, wabunge mtapolwa hizo cheni. Kwa hiyo Muroto anaposema hataki mchezo, watu watachakaa, yuko sahihi kwa ajili ya kuwalinda nyie. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la polisi kazi zake nyingi ni kazi za operation. Kwa hiyo tunaomba makao makuu yamehamia hapa Dodoma na jeshi la polisi liimarishwe hapa Dodoma. Wapeni magari ya kufanyia kazi. Njia nzima ya kutoka Dodoma kwenda Iringa kuna vituo viwili tu vya polisi, navyo vyote havina gari, na wanapita wabunge wengi, wanapata matatizo huko. Kwa hiyo wapeni magari waweze kufanya kazi. Jimbo la Mtwara tuna tarafa tatu. Tumeomba pikipiki tatu tu mzee Kange mpaka leo. Tusaidieni ili wale polisi waweze kumove kwenda sehemu moja hadi nyingine. Majuzi hapa kuna mtu alijinyonga, ilichukua karibu siku nzima mtu kuweza kufika pale. Polisi hana pikipiki, hana nini, mpaka mbunge nimetoa gari kwa ajili ya kwenda kurescue hiyo situation. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tunaomba jeshi la polisi liimarishwe. Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mikutano ya hadhara. Kuna mikutano ya hadhara, kama mtakumbuka waheshimiwa wabunge, kila mkutano ulikuwa unasababisha mauaji. Iringa alikufa mtu, Morogoro alikufa mtu, Singida alikufa mtu. Ni mikutano gani hiyo? Arusha. Mikutano hiyo imetuletea matatizo. Kwa hiyo jeshi la polisi wakati mwingine linapima hivi, kama bungeni tu tunaongea kwa mhemko hivi, mbunge anaongea mpaka anasema rubbish jana hapa. Sasa unajiuliza huyo mbunge akiwa kwenye mkutano wa hadhara wa kwake binafsi ataongea maneno gani huyo? Lazima jeshi la polisi lipige marufuku. Jamani, uchaguzi ukishaisha siasa zinahamia humu nje, tuache watu wachape kazi. Tutakutana 2020. Niliwaambia siku zote nazidi, unajua wakati mwingine huwa natema madini, sio kama mnasikiliza. Uchaguzi ukiisha, mnaachia washindi wafanye kazi waliochaguliwa, na washindi ni Chama cha Mapinduzi. Wapeni nafasi watekeleze ilani. Maswali mtatuuliza mwakani kama yapo, na uhakika yatakuwa hayapo. Vituo vya afya vinajengwa, maji yanapatikana. Sasa mtakuwa na maswali gani tena? Hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema baadhi ya askari wachache ambao wametajwa, Kwamba sio waaminifu, au waendelee kuchukuliwa hatua kama sheria inavyosema, lakini tusiliharibu jeshi la polisi lote kwa sababu ya mtu mmoja akakosea. Jamani, ikitokea bahati mbaya padri au shehe akakamatwa ugoni, sio dini mbaya, haiwezekani. Ni huyo huyo aliyeshikwa. Dini inaendelea kuaminika, dhehebu linaendelea kuaminika, ila yeye aliyevunja masharti ya imani yake, huyo ndiye anayechukuliwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiwatukane askari wote kwamba wote hawafai, wote wanakosea, hapana. Lakini kuna mambo Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza. Jana ilizungumzwa kitu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka nikiseme. Kwenye taarifa ya CAG iliguswa hapa jana kwamba mbunge wa Chadema alikopeshwa pesa za kununua gari. Mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lile lina harufu ya ukwepaji wa kodi. Kwa nini nasema hivyo? Wabunge tuna exemption. Leo CCM wakinitumia mimi kununua gari la chama, maana yake CCM wanataka kukwepa kodi, kwa sababu wanajua mimi nitasamehewa kodi fulani. Lakini ukiniambia kwamba eti alikopeshwa na chama alafu chama ameshindwa kulipa kimemnyang'anya, si kweli.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Hapo Chadema msikwepe, mlitaka kukwepa kodi.
Mheshimiwa Spika,
Nini tena Chief Whip?
jambo analolizungumza rafiki yangu anayeongea sasa hivi, Mheshimiwa Chenge akiwa kwenye kiti chako, alishatolewa uamuzi na hiyo hoja anayoisema haiko kwenye taarifa ya CAG.
Ni hoja gani Mheshimiwa Selasini?
Ni swala la mbunge wa Chadema kukwepa kodi. Sasa CAG hakuliweka hivyo. Hoja ni kwamba kuna gari linunuliwa kwa mkopo kutoka Chadema na ile gari iko kwa jina la mwanachama, haliko kwenye jina la baraza la wadhamini la chama. Kwa hiyo agizo ni kwamba lile jina liondoke kutoka kwenye jina la mwanachama liende kwenye jina la baraza la wadhamini na sio kukwepa kodi. Na Mheshimiwa Chenge akiwa kwenye kiti chako alitoa hiyo ruling.
Mheshimiwa Spika, huyu mwanachama hatajui, huyu mwanachama ni mbunge.
Hivyo huyo mwanachama ni nani? Mbona neno mwanachama bwana?
Mbunge, sio mwanachama wa kawaida. Na Chadema ituambie kabla ya mwaka huu au mwaka gani iliwahi kumkopesha mtu hela ya kununua gari, wakati wabunge wote tunakopeshwa hapa. Jamani, kuna harufu ya kukwepa kodi, ndicho ninachosema mimi, na niko wazi. Niiteni popote, hata kwenye maadili mimi nitawathibitisha nyie mnataka kukwepa kodi kwa kumtumia mbunge mwenye exemption. Hii sio watu wasafi kiasi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumze kuhusu mauaji. Jeshi la polisi tunaliomba sana.
Malizia Mheshimiwa.
Kuna watu wengi tu, sio wale wanaotajwa maarufu kwamba wameuawa taarifa zao hazipo. Wako wengi. Mimi na mjomba wangu anaitwa Nikanori, amepotea tangu mwaka 79 mpaka leo. Tunaomba jeshi la polisi lipewe vifaa vya kisasa vyenye weledi ili viwasaidie katika uchunguzi hasa wa mauaji. Hasa wa mauaji. Watanzania wengi sio hawa tu wanaotajwa, wako wengi ambao wamepotea, wengine wameuliwa bila sisi kujua wala bila familia zao kuelewa. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe swala la uraia limezungumzwa sana. Ili swala halijawahi kujadiliwa humu bungeni, lakini kwa kuwa limeanza kusemwa humu, tuombe mamlaka za serikali zilifanyie kazi. Watu wamezungumza sana kuhusu wafanyabiashara maarufu. Kuna siku hapa ametajwa Vedagili wa Mwanza, ni mfanyabiashara mkubwa, amewekeza sijui Mafia wapi Mwanza. Hao watu wote ambao wengine sio maarufu, wakulima ambao wanataka kuhamia nchi hii, wapewe huo raia kama ni haki yao, na kama kuna matatizo vyombo vichunguze, viangalie ubaya wao, viwakatalie kama ambavyo wengine wamewahi kukataliwa bila kusemwa bungeni na wengine wamewahi kupewa bila kusemwa bungeni. Serikali iendelee kuchapa kazi. Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, tunakushukuru.